Habari za leo na karibu sana katika Mizani ya Wiki. Juma hili moja ya jambo ambalo limekuwa mjadala kama ambavyo ilitabiriwa kuwa mjadala ni kitabu ambacho kimeandikwa na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, rais wa tatu wa Tanzania. Ameandika kitabu akikipa jina la My Life My Purpose, maisha yangu kusudio langu. Wakati wa uzinduzi wenyewe ambao uliongozwa na Rais Dr. John Magufuli, mengi yalielezwa, lakini mwenyewe mwenye kitabu ama mwandishi wa kitabu mwishoni alieleza kwamba lengo lake kubwa la kuleta kitabu hiki ni kuzua mijadala, na kweli tunaona mijadala ikiwa imesambaa kila kona. Hii leo nasi pia tutapita kidogo katika baadhi ya yale ambayo yameandikwa katika kitabu chenyewe chenye kurasa zaidi ya 330 hivi, kikiwa kimegusa katika kila eneo, akielezea maisha yake tangu kuzaliwa kwake, maisha ambayo aliyaishi wakati akiwa shule, wakati wake wa uongozi na hasa akiwa anaongoza taifa hili, kitu ambacho hata yeye mwenyewe anasema baba yake mzazi hakuwahi kukifikiri kama kingeweza kuwepo na pia hakuweza kukiona. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika hii leo. Nipo na Balozi Charles Sanga, yeye mmoja ya watu ambao kwanza alifanya kazi na rais mwenyewe mstaafu akiwa balozi, lakini pia baadaye aliendelea kufanya kazi kama mmoja wa wasaidizi wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Karibu sana balozi.
Asante sana.
Kwema.
Na kwema kabisa.
Lakini pia ninaye Ally Mufuruki, mmoja wa watu ambao tunasema ni mwenyekiti mwanzilishi wa CEO Roundtable, lakini ni mtu ambaye ameweza kufanya mengi sana katika sekta binafsi hapa nchini na kudhihirisha hilo hata kitabu ambacho kimeandikwa cha My Life My Purpose, Rais mstaafu Benjamin Mkapa wakati amegawa baadhi ya vitabu na kuviandika, aliweza kumpa kitabu ambacho pia kimeandikwa maandishi kutambua mchango wake katika sekta binafsi. Karibu sana bwana.
Asante sana.
Kwema.
Asante, nashukuru.
Mimi nimeona kupitia Twitter account yako ukiwa umeonesha haya maneno ambayo naamini kuna wengine wanaweza wakayaona ni kama nimeyabumbabumba hivi. Lakini ni appreciation, anasema to Mr. Ally Mufuruki with the appreciation of your study promotion of the private sector, Benjamin William Mkapa. Maneno ambayo unaweza ukayaona hapa uzuri kabisa, mpiga picha yetu naye akiweza kuyavuta kwa karibu, nawe ukadiriki kupata kuyaona. Haya yameandikwa na yeye mwenyewe mwandishi wa kitabu hiki akitambua mchango wa Ally Mufuruki, moja ya jambo ambalo linatoa thamani kubwa sana. Naam, hayo ndio maneno ambayo unaweza ukawa unayaona hapo.
Nashukuru.
Kwako thamani ya namna hii ambayo amekupa rais mstaafu ambaye mwandishi wa kitabu hiki, ulipokea kwa namna ipi?
Sikutegemea. Kama kawaida unaponunua kitabu unabahatisha kwamba labda mwandishi ataweza kukusainia, na mara nyingi anasaini asante, inaishia hapo, hakuna personal note. Lakini kwa bahati nzuri ofisi ya Rais mstaafu Mkapa iko very well organized, ina watu makini ambao niliwaomba kwamba kama mheshimiwa akiwa na nafasi naomba anisainie kitabu changu, na baada ya masaa 24 nikapokea kimeandikwa maneno hayo mazuri sana. Nimefurahi sana, nikumbusha mambo mengi sana, nashukuru.
Hapo hapo kwenye sekta binafsi, moja ya watu ambao wanaonekana walifanya makubwa ni pamoja na Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu. Lakini kwenye maandishi yake ambayo yapo katika kitabu cha My Life My Purpose, kuna maeneo pia mwenyewe anajutia, hasa swala la ubinafsishaji. Wewe umekuwa ukiishi katika hiyo eneo.
Nafikiri hii inahakikisha labda dhana nzima ya ugumu wa utawala, ya kuwa kiongozi, ya kuwa mtu ambaye unategemewa kufanya maamuzi yote makubwa na magumu kwa nchi ya watu mamilioni wengi ambao kila mmoja ana matarajio yake. Mimi labda niseme tu kwamba kwa Utawala wa Mzee Mkapa katika historia ya utawala wa nchi yetu huru, mimi binafsi nautambua kama ndio utawala wa kwanza ambao ulitambua nafasi ambayo inatakiwa ipewe sekta binafsi. Kwa maana kwamba ni wakati wa utawala wa Mzee Mkapa ndio sekta binafsi ilikaribishwa kwa mara ya kwanza kihalali na kiuwazi kwenye milango ya Ikulu kwamba njooni tuzungumze masuala ambayo yanatuhusu sisi kama Watanzania, hasa kuhusu uchumi. Kabla ya hapo ilikuwa aidha ni sera rasmi kwamba sekta binafsi haitakiwi, sana sana inavumilika tu, kwa mfano wakati wa awamu ya kwanza, au ilikuwa ni sera ambayo watu walikuwa na wasiwasi nayo wakati wa awamu ya pili. Lakini wakati wa awamu ya Mzee Mkapa sio tu kwamba alitukaribisha kwenda kuzungumza masuala ya uchumi, lakini pia aliunda taasisi kama Tanzania National Business Council ambayo ilitukutanisha rasmi wawakilishi wa sekta binafsi na wawakilishi wa serikali kukaa kwenye meza moja kuzungumzia masuala yanayohusu uchumi wa nchi hii, na tukiwa na namba sawa, 20 serikali, 20 sekta binafsi. Mimi nilipata bahati pamoja na udogo wangu wakati ule wa kuwa mmoja wa wawakilishi wa kwanza wazawa katika TNBC. Kwa hiyo naikumbuka sana hiyo nafasi kama haikuwa rahisi na haikuwa na support ya siasa hapa nchini. Ilikuwa ni uamuzi ambao aliuchukua yeye mwenyewe kwa kutambua kwamba wakati umefika kurasimisha ushiriki wa sekta binafsi katika uchumi. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni muhimu. Sasa amezungumzia frustration zake na kwamba hakutumia nafasi vizuri ya ubinafsishaji ya kuwawezesha wazawa. Na amezungumzia wasiwasi wake pia kwamba ambao mimi nakubaliana nao na nimeshaizungumza naye si mara moja si mara mbili kwamba uwiano wa umiliki wa uchumi wa nchi hii haujakaa sawa. Haujakaa sawa, na tunapokwenda huko mbele ya safari utatuletea matatizo. Haiwezekani kwamba miaka 60 baada ya uhuru bado karibia 80% na zaidi ya uchumi wa nchi, uzalishaji na huduma uko katika mikono ya Watanzania ambao sio Watanzania wazawa. Hii ni swala ambalo ni gumu kuzungumza kisiasa, lakini ni swala ambalo kila nchi lazima inafika mahali itapambana nalo, na ni vizuri tukawa tumejitayarisha. Kwa hiyo amezungumzia wasiwasi wake kwamba mpaka sasa hivi halijawa, lakini labda anajilaumu bure. Privatization au binafsishaji usingemaliza hili tatizo. Kwa sababu haya mashirika mengi ambayo alikuwa anabinafsisha, mengi yalikuwa yana matatizo makubwa sana. Yalikuwa yanahitaji mitaji mikubwa, yalikuwa yanahitaji ukarabati mkubwa ambao wazawa kama sisi tuliokuwa wengi tulikuwa hatuna uwezo wa kuraise hiyo mitaji. Kwa hiyo ingebidi sio tu kwamba kukabidhi shirika, lakini pia kukabidhi na pesa ambazo serikali ilikuwa haina. Kwa hiyo nafikiri tatizo ilikuwa sio binafsishaji. Tatizo ilikuwa ni jinsi tunavyounda uchumi kwenda mbele baada ya kuamua kwamba sekta binafsi shiriki na kutengeneza mianya mipana ya wazawa kushiriki. Hii bado inawezekana mpaka hata sasa hivi. Na hata awamu ambazo zimefuata hazikufanya vizuri, mimi nafikiri, katika kujaribu kuhamasisha Watanzania wazawa kushiriki, lakini bado nafasi ipo.
Okay. Balozi Sanga, wewe umeishi na kufanya kazi pamoja na Rais mstaafu Benjamin Mkapa. Kuna maeneo ambayo mwenyewe anasema yalikorogeka hapo katikati, hasa katika kuchagua watu ambao wanaingia kwenye serikali. Unasema ameelezea sana namna ambavyo wakuu wa wilaya wanapatikana, anasema utaratibu uliharibiwa sana hapo katikati. Hakukuwa tena na ule mfumo wa kuchukua watu ambao wapo katika mfumo uliopo. Inawezekana tu labda mimi tu leo na umaarufu wangu, labda rais ananiona anasema Nurdin nawe nenda kawe mkuu wa wilaya au Nurdin kawe mkuu wa mkoa. Nikienda huko sitendi kama vile ambavyo rais alikuwa akiniona labda na natarajiwa kufanya kwa kiwango hicho ambacho yeye alikuwa anadhani. Na hapo ndiko ambako anasema utaratibu uliharibiwa na ule mfumo haukuwepo. Nyie zama zenu mlikuwa mkiishi sana huku jikoni, ndipo baadaye mnakuja juu. Siri ilikuwa ni nini?
Siri ilikuwa ni nini? Labda niseme hivi, uchaguzi wowote wa rais, hii tunaita ni prerogative yake.
Uchaguzi wote wa rais ambaye kama nasi kwamba ni uteuzi wa rais, hii ni ndio prerogative yake, kwa Kiswahili chake sijui tunasema ndio
Ni utashi wake.
utashi wake, ni mapenzi yake, na anafanya vile. Labda niseme tu ni kwamba rais, nilipokuwa na mwalimu alisema ni kama rais, nina macho mengi, nina masikio mengi. So mimi naamini kabisa kwamba hiyo ndio zana ya rais kuweza kufanya jambo lolote lile, na ndivyo inavyotakiwa. Hawezi tu akaamka akafanya hiyo anachotaka kufanya bila pengine kufanya, ndio sio utaratibu katika mambo ya bureaucracy. So mimi naamini kabisa kwamba pamoja na hiyo kwamba ndio haki yake rais kufanya hilo ambalo anateua, lakini pia nafikiri anatakiwa kuwa na mawazo au kusema mapendekezo kutoka kwa watu wengine ambao ni wasaidizi wake wa aina mbalimbali. Lakini at the end of the day, hata kama ukifanya nini, yeye ndiye mchaguzi wa mwisho. Ni kwa pale foreign unapendekeza balozi fulani, labda mtu fulani awe balozi mahali pengine, anaweza kuambia hapana, mimi nataka kwa aende mtu mwingine. So ana sababu zake katika maana kwa kuamini, kama alivyoniambia mwalimu kwamba yeye ana macho mengi, ana masikio mengi. Sasa kama masikio hayo maneno haya anayasikia kutoka kwa hawa ni ya kweli, sasa hili ni jambo jingine. Lakini ya mwenyewe si anaona. Lakini tuache hilo, ni kwamba katika hali ya kawaida kama rais, jambo kubwa sana unalolitamani sana kwa mtu ambaye unamchagua ni kuwa mtu ambaye ni loyal. Loyalty. Loyalty ndio tuseme ni kiini kikubwa sana, ni chanzo kikubwa sana cha mtu kwa rais kukuamini wewe na kufanya chochote anacho. Loyalty. Na loyalty sio kuogopa, sio kumuogopa, sio kusema kwamba namuogopa au anaogopa na mtu huyo, hapana. Loyalty ni kwamba huyu rais ana misingi anayotaka kuifuata au ameiweka au katika katiba au kitu kama hiki, lakini pia ana malengo na ana interest zake ambazo anataka kuzitekeleza kwa njia moja au nyingine. So loyalty ni jambo moja na ni muhimu sana, na ili kwa sababu ndivyo atakavyokuwa comfortable, atakuwa na ameridhika kabisa, hatakuwa na wasiwasi. Bila kuwa na loyalty unaweza kufanya kazi kwa wasiwasi. Ndio maana nasema kwamba hata katika familia ile aspect ya loyalty ni muhimu sana, kusudi watu wasiwezi kuishi kwa wasiwasi, kwa mashaka mashaka. Sasa kama kulikuwa unaposema ni kwamba kulikuwa na mkanganyiko kidogo, sina uhakika sana kwa sababu hilo sijui kama unaweza kwamba mtu amechaguliwa leo akaenda huko kwa mategemeo hayo akashindwa akatolewa na akapewa mtu mwingine, haina maana kwamba misingi ile ya kumchagua ilikuwa mbaya, isipokuwa huyu binafsi mtu useme kwamba mimi nabaki Sanga, hata leo nikawa nani, nabaki Sanga, nina hulka zangu. Sasa hizi hulka wakati mwingine zinajificha, unapopata mwanya wa kuzionyesha ndio unazionyesha sasa, na ndipo hapo wengi sana wanapoharibikiwa mambo, wanafikiri sasa nimefika. Na wengi sana kitu kimoja ambacho wanakosa na ambacho mwalimu alitufundisha sana ni kuwa na kitu kinaitwa humility, unyenyekevu. Watu wengi sana hawana unyenyekevu, na hili mimi nafikiri nimelisema sehemu nyingine kwamba baadhi ya wanasiasa wetu, baadhi ya hawa wateule wa Mheshimiwa Rais, nafikiri wanakosa unyenyekevu. Wanakosa unyenyekevu, na unyenyekevu ni fadhila moja kubwa sana katika utumishi wa umma, na hilo nafikiri lazima tulikubali. Hivyo sidhani kwamba ni mkanganyiko, isipokuwa ni kwamba mtu anaonyesha hulka yake ambayo pengine alikuwa ameificha.
Hebu turudishe nyuma kidogo. Benjamin William Mkapa mwaka 95 hakuwa ni mtu ambaye kama wengi walikuwa wakimuona kwamba anaweza kuwa rais. Magazeti kadhaa ambayo aliandika siku alipoenda pale Habari Maelezo kutangaza nia yake, na yeye watu wakasema Mkapa naye achukua fomu. Yani hivyo.
Wewe uliishi na Mwalimu, na Mwalimu wakati huo tuliona kabisa kwamba yeye pendekezo lake na chaguo lake lilikuwa ni Benjamin William Mkapa. Nikirejelea mkutano wa kwanza ambao ulifanyika pale Jangwani, wakati ule ukiwa na mtazamo tofauti baada ya shughuli kumalizika kule Dodoma na yeye kupitishwa kama mgombea wa CCM. Mkapa, Mwalimu alimuona ni mtu wa namna gani hata kusema kwamba huyu anafaa kuwa rais wa tatu wa Tanzania?
Mheshimiwa amezungumzia hilo. Amelizungumzia na amesema wazi kabisa chaguo la Mwalimu kwa kweli halikuwa yeye mwanzoni. Na mimi ameeleza vizuri sana. Ameeleza vizuri sana, na hiyo ndio unaonyesha jinsi mtu kwa kweli unasema huyu mtu kweli. Ameeleza vizuri, anasema kwamba alikuwa, lakini alimwambia kama umeamua kufanya vile mimi sitakuzuia. Nafikiri ndio maneno ambayo ameyatumia. Kama umeamua kufanya vile mimi sitakuzuia. Sasa bahati nzuri sana mchakato wa mwaka 95 nilikuwa jikoni kusema kweli. Nilikuwa jikoni. Yalikuwa mambo mengi, yalikuwa mambo mengi sana. Na niseme tu kwamba kulikuwa na watu wengi, lakini kitu kimoja tulipokuwa tunamzungumzia Mwalimu alipokuwa anamzungumzia mimi na yeye, alimwambia, alinieleza kitu kimoja kwamba katika hao wote hawa Ben is intellectually arrogant. Is intellectually arrogant.
Arrogant.
Maana yake nini? Sasa watu wengine wanaweza kutafsiri mambo mengi sana. Maana kuna swali hata amezungumzia kwamba anaonekana mtu mwenye maringo sana. Lakini intellectually kuwa arrogant ni kwamba ni mtu ambaye unafanya mambo yako kwa hoja. Hoja ya, nguvu ya hoja. Nguvu ya hoja. Ndio maana yake. Kwamba ni mtu mmoja ambaye anafanya homework yake, anafanya kazi yake, anafanya utafiti wake kabla pengine ya kuwa ametoa maamuzi yake. Na kuwa intellectually arrogant katika maana kwamba he can make decision, anaweza kutoa maamuzi bila wasiwasi. Wrong or right, iwe sawa au sio sawa, lakini anatoa maamuzi. Ni mtu wa kutoa maamuzi. Hakuna kiongozi mbaya kama anayesita kutoa maamuzi. Kiongozi yote yule, kwa ngazi yote ile. Hata wewe mzazi, baba nyumbani, unashindwa kutoa maamuzi kwa watoto wako, actually ni kosa kubwa, tuseme ni udhaifu mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mkapa kwa kweli, kwa hilo Mwalimu alimuona kwamba ni mtu ambaye anaweza kutoa maamuzi na bila kuogopa. Na alisema wazi kabisa kwamba hakuna adui mbaya katika uongozi kama kuogopa. Uoga. Huyu ni adui mbaya sana. Kabisa kabisa. Sasa hiyo ndio character moja ambayo aliona kwa huyo mheshimiwa, na tulijadili wengine, lakini aliona hiyo ni strong point yake, na kwa wakati ule aliamini kabisa kwamba tulikuwa tunahitaji kiongozi wa namna hii anayeweza kufanya maamuzi na maamuzi makubwa sana. Tulikuwa na kwa mara ya kwanza Mwalimu alitembelea World Bank. World Bank. Tulikwenda Washington tukatembelea World Bank. Tukakutana na Wolfensohn. Kwa mara ya kwanza anasema aliingia pale akakutana na Wolfensohn. Wolfensohn alikuwa mtu mzuri sana kwa kweli. Alikuwa mtu mzuri sana, alimheshimu sana Mwalimu. Nafikiri alikuwa na orientation kidogo ya kujali utu. Na Mwalimu alimwambia Wolfensohn, nilikuwa pale, akamwambia Rais, na kuhakikishia kwamba sasa tuna rais ambaye unaweza kufanya naye kazi. Maneno ya Wolfensohn, ninaye rais ambaye unaweza na sasa kufanya naye kazi. Na ameandika humu kwamba Wolfensohn ndiye aliyemtafuta. Mimi nilitoa kama kawaida, baada ya kutoa nilimletea Mheshimiwa Rais kwamba Mwalimu amekutana na huyu na maneno haya ndiyo ameyazungumza. Amekukabidhi kwa World Bank. Sasa utaifanya vipi utaijua mwenyewe, lakini amekukabidhi na anaamini kabisa kwamba unaweza kufanya kazi na Wolfensohn na Wolfensohn anaweza kufanya kazi na wewe.
So kwa maneno mengine nataka kusema ni kwamba ni mtu ambaye aliamini kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza kutoa maamuzi, anaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kuwa kwa manufaa ya nchi yetu.
Alikuwa ni mtu ambaye anatambulika kama mtu wa uwazi na ukweli, na kitabu chake kwa namna kubwa na pana ameweza kulieleza hilo. Moja ya maeneo amegusia pale ambako watu wakawa wanasema ametuletea ukapa huyu mtu. Nikiwa natokea hapo ambako Balozi Sanga amepaeleza kuleta mahusiano mazuri na World Bank, baadaye IMF, na wenyewe wakaona kwamba kuna ushirikiano mzuri na hatimaye tukaja tukafutiwa madeni. Kwenye kitabu chake Ally Mufuruki, ukisoma hilo eneo nini ambacho anajivunia sana hapo mpaka mambo yakawa yameenda mazuri, uchumi ukaonekana umekua, madeni ambayo yalikuwa ni makubwa yale yakafutwa na hatimaye Tanzania ikawa imesimama vizuri?
Mimi nikizungumza kwa mtazamo wa mfanyi biashara, hakuna kitu ambacho tunaangalia kwa makini katika biashara kama nidhamu ya matumizi. Nidhamu ya matumizi kwa maana kwamba usitumie zaidi ya kile unachopata. Utakachopata ikiwezekana utumie pungufu zaidi ili uwe na akiba. Na kusema kweli huwa tunapata taharuki sana unapokuwa unaona kwamba unakuwa na serikali inatumia pesa nyingi zaidi ya zile ambazo inakusanya. Na serikali zilizotangulia kabla ya Mzee Mkapa wa ya kwanza na pili zilikutwa na hayo matatizo ya kwamba tulikuwa tunakusanya pesa kidogo sana, lakini matumizi yakawa out of control. Deficit za serikali zikawa kubwa, halafu watu wanaodai serikali wanakuwa hawalipwi, na watu wanaodai serikali wanapokuwa hawalipwi, na maana kama nao pia hawalipi wanaowadai. Kwa hiyo kukawa kuna tatizo la liquidity. Sasa alivyokuja Rais Mkapa, nakumbuka alitangaza kitu kinaitwa cash budget. Na mimi nakumbuka kuwa naizungumza na wenzangu tulikuwa tukicheza golf au squash ama cash budget maana yake nini? Kwamba hata ruhusu afisa yeyote wa serikali kulipa cheki ambayo ita bounce. Sisi tulishazoea cheki za serikali kubounce, ilikuwa ni jambo la kawaida, eh? Lakini kwa mara ya kwanza again katika historia ambayo mimi naikumbuka, ikawa ukilipwa na ukiambiwa unalipwa na serikali, basi hiyo pesa iko ndani ya benki. Na mimi nilikuwa supplier wa serikali, kwa supply computers wizarani na wapi. Nikaona hiyo improvement ya performance ya serikali. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi kilitupa confidence kwamba labda mambo yanaanza kubadilika. Lakini kumbe lengo lake lilikuwa ni kubwa zaidi. Alikuwa sio tu kwamba anataka kudhibiti matumizi hapa, lakini alikuwa pia anataka kuonyesha dunia, taifa na dunia nzima kwamba Tanzania sasa iko tayari kuengage na watu wengine ikiwemo mashirika kama IMF na World Bank na wengine ambao walikuwa wanataka kutusaidia, hasa donors, wafadhili ambao walikuwa wamepoteza confidence katika kufanya kazi na serikali. Nakumbuka walikuwa wakati wanasupport sana budget ya serikali, lakini wakiweka pesa katika budget ya serikali zinakwenda hovyo hovyo. Na accountability ilikuwa ni tatizo. Pamoja na hiyo cash budget, Rais Mkapa aliintroduce concept ya uwajibikaji kwa masuala ya budget pia, kwa masuala ya matumizi, ambayo mimi nafikiri pia benefits zake zikaanza kuonekana hata kwa raia wa kawaida wale ambao walikuwa wanapata zile huduma. Na hii theme ili run through administration yake kwa muda mrefu sana. Watu wanasahau kwamba kwa mfano watu binafsi, taasisi za serikali zilikuwa zinatumia huduma kwa mfano kama za simu na maji bila kulipa. Wanarana bili nyingi tu, lakini kama ukiwa wewe ni polisi hulipi, ukiwa ni mwanajeshi hulipi, ukiwa ni serikali ya Zanzibar hulipi, ukiwa ni kiongozi mkubwa wa serikali hulipi, kwa sababu watu wa TANESCO wanaogopa kukatia maji, watu wa NUA wakati ule wanaogopa kukatia maji. Lakini alivyokuja Rais Mkapa, nasikia kuna wakati, sina uhakika, labda Mzee Sanga alisaidia hapa, kwamba hata Ikulu waliwahi kukatiwa simu na akasema zisiunganishwe mpaka tulipe bili kwa sababu tuna bajeti ya simu. Hii ilituma signal kubwa sana. Mimi niliambiwa na aliyekuwa CEO wa TTCL wakati ule, alikuwa mzungu fulani wakati TTCL imekubinafsishwa, kwamba alikuwa analazimishwa kuunganisha simu Na waziri fulani alikuwa amekasirika kwa anakata simu State House, wakati ameagizwa na bodi ambao mwenyekiti wake ni mtu wa serikali kwamba watu wote ambao hawajalipa simu wakatiwe simu. Kwa hiyo wakata simu. Sasa huyu anamlazimisha. Huyu anasema mimi bodi imenizuia. Lakini nasikia mtetezi wake mkubwa alikuwa ni Rais Mkapa. Aliuliza, tuna bajeti ya simu? Ndio. Kwa nini hamjalipa simu? Basi acha simu zikatwe. Hiyo ilitusaidia sana sisi. Tulipopata hiyo feedback. Kama una kiongozi ambaye katika kusimamia mambo yake hababaiki. Hii ilikuja kwenye masuala ya umeme, ilikuja kwenye masuala ya kufund vyuo, anything. Kama tumecommit pesa, basi pesa ziende. Kwa hiyo both locally hapa nchini, lakini pia katika mazungumzo na donors, katika mazungumzo na wanaotukopesha, alionyesha seriousness ambayo ilikuwa sio ya kawaida. Na kusema kweli mimi nilishangaa kwa sababu sisi tulikuwa tumfahamu Rais Mkapa kabla hajawa rais. Tulikuwa tunafahamu alikuwa waziri wa habari, waziri wa foreign affairs, lakini hakuwa mtu prominent, hakuwa mtu msemaji sana anayejulikana katika social circles. Kwa hiyo alitushangaza sana kwa hiyo boldness, kwa hiyo clarity ya vision yake katika kusimamia mambo. Na yeye alipokuja kama alikuwa anaita ukweli na uwazi, nafikiri kitu kama hicho. Ni msemo ambao uliendana sana na utawala wake. Ilikuwa sio tu slogan. Na ameizungumzia hapa, na naona historia ya uundwaji wa hiyo belief katika character yake, kwamba tangu akiwa mdogo alikuwa ni mtu wa namna hiyo.
Naam, bado tungali sote katika Mizani ya Wiki hii leo tukiangazia kitabu ambacho kimeandikwa na Rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, My Life My Purpose, maisha yangu kusudio langu, ikiwa na Balozi Charles Sanga, hali kadhalika pia na Ally Mufuruki ambao wao pia wameshapata bahati ya kusoma kitabu hiki. Tutakaporejea hapa baada ya mapumziko mafupi, nataka kujua kutoka kwao maeneo ambayo wameyasoma, nini ambacho kimewavutia. Je, ile my purpose ama kusudio langu ambalo analisema Rais mstaafu Benjamin Mkapa, na wao wameliona ama bado hawajafikia kuona hilo eneo ambalo linaonekana kwamba limekuwa na mvuto zaidi. Kitabu ambacho kwa sasa wengi ambao wanao ni wale ambao walipata katika awamu ya kwanza na awamu ya pili itakuja baadaye. Moja ya vitabu ambavyo vinaonekana kuvunja rekodi kwa kuchangamkiwa na watu wengi kukihitaji kukisoma zaidi, kwa kuwa kinabainisha na kueleza mambo ambayo yeye aliyatenda na kuishi ule usemi wake wa ukweli na uwazi. Naitwa Nurdin Selemani. Tutapumzika kidogo na kisha tutarejea tena hapa kwenye Mizani ya Wiki. Tumerejea tena katika Mizani ya Wiki hii leo tukiwa tunaangazia kitabu ambacho kimezinduliwa na kuwa na msisimko wa namna yake. Watu wengi wameonekana kwamba haukuwa utamaduni sana viongozi wa Kitanzania kuandika vitabu. Tuanzie kwako Balozi Sanga, ujio wa kitabu hiki na mapokeo yake na namna ambavyo wewe umepita ukisoma, unaacha alama gani?
Moja, maisha yake aliyoyapitia ndio maisha ambayo kizazi chetu tulipitia. Hii inanikumbusha jinsi nilivyopita. Hata kama ningeandika mimi nafikiri ningeandika katika misingi kama hiyo hiyo ya kuhangaika, kutembea safari ndefu kwa miguu na vitu kama hivyo. Lakini kama unavyosema hapo, naposema kwamba kusudio langu, hatusemi my purpose, my life, my purpose. Maisha yake ya mwanzo kabisa yale, unaona jinsi anavyopata matatizo mengi sana tangu utotoni, wazazi wake jinsi mnavyoona alivyosimulia. Lakini okay, kama alivyosema alitaka kwa babake alitaka kwa awe padre, akakosa, awe daktari, akakosa, awe mwalimu, ikashindikana, akaingia huko alikoingia. Kwa kweli katika maisha yetu ni tofauti pengine na wenzetu huko. Wenzetu wanawaandaa watoto wao kwa jambo ambalo ni very specific.
Kule Marekani kule kuna kabisa wazazi wanasema kwamba mtoto wangu nataka siku moja awe rais, na anamwandaa katika misingi hiyo. So wenzetu wanakuwa very specific katika kuandaa watoto wao, lakini kwetu sisi inakuwa ni kama unabahatisha. Mimi ni kweli na mimi nitaka kuwa padre. Sio kwa nguvu ya wazazi, lakini niliona kwamba kule kwetu kusini Songea ndio shule ambazo zilionekana ni nzuri, na kwa kweli nikapata nafasi ya kusoma huko kuanzia darasa la 5, kuanzia darasa la 5 mpaka la 8 nilikuwa seminari. Baada hapo ndio nikarudi kwenda shule mpaka la 12, sorry, mpaka la 12. Baada ya hapo tukaenda shule, nikafika hapa Minaki. Lakini hata siku moja sikujua nasema nataka kuwa nani, kusema ukweli. Nilikuwa tu nafuata ile kama mtiririko wa maji na kwenda tu, nitakapotua ndio hapo hapo.
Hapo hapo.
Sasa nikajikuta nimeingia mkondo wa mambo ya uchumi na mambo ya mipango na mambo ya utawala. Na wakati ule ni kweli wasomi tulikuwa tunatafutwa kwenye maeneo mbalimbali. Mimi nilimaliza Mzumbe mwaka 75, nilitaka nipelekwe kwenye BET, Board of External Trade, nilipelekwa sijui wapi, waziri mkuu mara. So nilipelekwa sehemu nyingi sana. So nikachagua kwenda ofisi ya waziri mkuu. Tulikuwa na nafasi. Baadaye nikachagua kwenda foreign. So hata yeye unaona kwamba kabisa alikuwa anakwenda, of course unaona kabisa interest zake zinakwenda, lakini anasema hasa siasa baada ya kuwa kufanya kazi kwa muda mrefu sana Mwalimu. Mwalimu ndiye alimfanya awe na interest ya kwenda kwenye siasa, na hasa alipokuwa ameanza kuchaguliwa kuwa waziri wa mambo ya nje pale, na hapo ndio siasa ikaanza kuingia kwamba ni kitu ambacho alikipenda kukifuatia. Ameelezea kwa kirefu sana kuhusu maisha yake na Mwalimu. Sasa mimi kwa upande wangu anayoelezea nimeishi. Ndio uzuri kwangu mimi kusoma kitabu hiki ni kama vile kuishi tena. To be reborn au to relive the life ambayo mwenzangu alikuwa ameishi. Mwenzangu amekaa nafikiri miaka mingi, nimefanya kazi na Mwalimu miaka 8 baada ya rais Mwalimu kustaafu, lakini niliona maisha, siasa zilivyokuwa zinaingia pale. Nilikutana na watu wengi sana wa siasa hawa, na wafahamu watu wa siasa wengi sana na pengine na mawazo yao. Mwalimu alinisaidia pia kuelewa hawa watu. Lakini mimi niseme wazi kabisa, tofauti na mwenzangu, mimi Mwalimu aliniambia wazi baada ya kukaa naye karibu miaka 6 au 7, aliniambia, "Charles, you are too innocent to be a politician." Seriously. Anasema, "Charles, you are too innocent to be a politician." Nikajua kwamba kabisa kwamba hapa siko kabisa kwenye mambo ya siasa.
Amekutoa kwenye reli.
Amenitoa kabisa katika ulingo wa siasa. Lakini mwenzangu alikuwa nurtured na akafikia mahala hapo alipofikia. Na kama nilivyosema, Mwalimu alichomwambia ni kwamba umeamua kufanya vile, sitakuzuia. Hakusema kwamba nakusupport moja kwa moja kama alivyosema hata yeye mwenyewe, lakini sitakuzuia. Mimi nafikiri ningekuwa kama yeye, ningetaka kufanya vile, angeniambia, "Hey, nilikwambia nini? Forget about it." Sahau kabisa hilo. Lakini la msingi hapa ninachoona ni kwamba kwa nini amefanya vile. Unajua ile kuwa waziri wa mambo ya nje na shughuli zote alizokuwa amezifanya hasa kwa ajili ya kuunga mkono struggle za wenzetu kule kusini, actually nafikiri ilimfanya kweli kabisa siasa iwe imeingie ndani. Hivyo maisha yake hapo mwishoni yalimshape kuwa mwanasiasa, na bahati nzuri sana siasa hiyo aliipata kutoka kwa guru, tungeweza kusema guru wa siasa ambaye ni Mwalimu, na hii ilimsaidia pengine kuona mambo mengi sana na kufanya kama ndugu yangu Mufuruki hapa ameyafanya. Unajua kiongozi, Mwalimu aliniambia, samahani nazungumzia zaidi Mwalimu kwa sababu ndio maisha ambayo nimeishi naye na katika misingi ya siasa. Anasema ili kuwa mwanasiasa Ili kuwa mwanasiasa kamili lazima uwe na kitu kinawaka ndani ya roho yako. Something must be burning in your heart. What is it that is so burning? Unasema kwamba nataka kuingia siasa. Na mheshimiwa amezungumzia mambo matatu katika kwa nini ameamua kwenda kwenye siasa. Ameelezea vizuri sana na watakaosoma actually waeleze vizuri kwamba na yeye aliona hayo. So hiyo ndio ambayo ilimsukuma. Bila kuwa na hiyo burning heart. Na nasema hapa tena, nafikiri ndugu yangu Furuki ni mfanyabiashara, lazima ukuwe na burning heart ya kufanya biashara. Mimi nikijaribu kufanya biashara leo nitafilisika mara moja. Sitaweza, sina nidhamu hiyo. Amezungumzia sana kuhusu matumizi. Unajua sisi ambao tuko serikalini tunapata, tunatumia, tunapata, tunatumia. Hata saving kwa kweli wakati mimi ni mwanauchumi, lakini saving kwa kweli nimeshinda sana. Natumia kama vile ile hela haiishi. Na kufanya saving kwa upande wangu ni tofauti mimi na mke wangu. Mke wangu yeye kila nikimwomba hela si kwamba sina. Kila nikimwomba hela sina. Si kwamba hana. Sina kwa shughuli hiyo ambayo unataka.
Lakini anayo.
Anayo, lakini sio kwa shughuli hii ambayo wewe unataka sasa kuitumia.
Haijapangwa.
Haijapangwa.
Okay.
Haijapangwa. Sasa hilo ndio ambalo unasema kwamba ni kweli kiongozi lazima uwe na hayo kitu kinakusukuma, moyo unawaka.
Ili kwenda.
Na nafikiri nimeona vizuri sana katika kitabu hiki. Hiki kimenifurahisha sana kuonyesha jinsi moyo wake na roho yake na moyo wake ulivyokuwa unawaka kwa ajili ya kutaka kuwa mwanasiasa.
Okay. Mufuruki, ushasoma peji ngapi katika kitabu hiki?
Nimesoma peji nyingi, sio zote, na nimesoma mustasari, kwa hiyo nafikiria kwamba naweza nika.
Maeneo gani? Maeneo gani ambayo mpaka sasa hivi umeyapitia na ukisoma unatamani urudie tena usome tena, kwa sababu kuna hiyo hali ya kawaida, unaweza ukachukua kitabu ukasoma sehemu afu ukawa unatamani kurudia rudia.
Mimi nimependa zaidi formative years yake, ile miaka ambayo ilimuunda kama akitoka kuwa mtoto kuwa mtu ambaye anajitambua, kwa sababu hizi influences saa zingine tunazisahau. Lakini baadaye ukiangalia sasa hivi Mzee Mkapa na miaka 81, ukimwangalia vizuri utatambua signs za hizo influences za miaka ile akiwa mdogo. Kwa mfano, nimependa alivyozungumzia umuhimu wa mila za kwao za kienyeji katika maisha yake, nafasi ambayo ameipa na kukumbuka baada ya miaka mingi sana kwamba kwake yeye, kwa mfano, pamoja na kwamba alichelewa kidogo, lakini kwake yeye kwenda kwenye jando ilikuwa ni jambo la muhimu sana kwake. Na ukiangalia skills alizojifunza kule nyingi wala hataishi kuzitumia, kwenda kuwinda sijui nini kufanya hivi, eh? Lakini ameipa umuhimu ambayo katika jamii ya sasa hivi hatuizungumzii sana, eh? Ambayo kumbe ni muhimu sana katika kujenga character ya mtu, katika kujenga confidence ya mtu katika utu wake yeye kama Mwafrika. Unafahamu sisi wa Afrika tuna pressures nyingi sana katika maisha yetu. Kama ukiangalia vijana sasa hivi wengi hawajitambui, hawajui kama ni Watanzania, kama ni Waafrika, kama ni watu weusi, wengine hawajui hata kama ni weusi, hata kama ni weusi kama mimi. Lakini kwa sababu wanakosa ile connection kati ya utu wao na mila zao na mahali pale walipozaliwa. Ukiangalia pride au pride kwa Kiswahili
Majivuno, anajivunia.
anavyojivunia zile humble circumstances za alipozaliwa, achievements ndogo za wazazi wake, eh? Unaona, achievements ndogo za wazazi, kwa sababu sisi wote tulikuwa hivyo pia, eh? Mimi baba yangu hakuwahi kusoma shule, amejifunza kuandika na kusoma akiwa mtu mzima, amefanya kazi ya houseboy na ufundi cherehani, lakini baadaye akaja kuwa mfanyabiashara aliyefanikiwa. Ukipoteza hiyo connection na appreciation ya mwanzo huo, eh? Ukaangalia maisha yako kama alivyo sasa hivi, kuwa kunakuwa na problem. Huwezi kujiangalia maisha yako tu kwamba ulivyokuwa rais. Yamejiangalia maisha yake alivyokuwa kule, anaosha vyombo, anatembea kilomita 60 kwa miguu, analala barabarani na wenzake.
Haya mambo hakuona kama ni mambo madogo ya kusahau, kwa sababu yame contribute katika kushape Mkapa tunayemuona sasa hivi.
Yeah.
Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo nimeviona as he was growing up, alivyokuwa anakuwa, kwamba every instance katika maisha yake kuna mahali ambapo alichukua initiative ya kuongoza. Pamoja na kwamba anajisema kwamba yeye alikuwa ni mtu mwenye soni sana, sio kwenda kuna, lakini alipokuwa challenged ku lead, iwe kwenye theater, iwe kwenye poetry, iwe kwenye debates, alichukua a leading position na alijiinvest katika kutaka ku excel, eh? Kwamba katika maisha ya Mkapa kale aliyofanya, una notice trait ya excellence. Hakutaka kuwa average, alikuwa excellent.
Yeah.
Alipenda hesabu, alipenda Kiingereza. Ni combination ambayo sio za kawaida. Kama ana combine Kiingereza na lakini naona kwamba katika vyote hivi alikuwa anatafuta perfection.
Na hesabu.
Alafu kitu kingine ambacho pia nimekinotice ni swala la imani yake ya kiroho. Alikuwa influence mapema sana na baba yake, lakini na mazingira yake kuwa Mkatoliki, na Mkatoliki kiasi cha kutaka kuingia mpaka hata kwenye uongozi wa dini. Lakini alikuwa kila siku, amezungumzia sana throughout the kitabu, alikuwa na question. Alikuwa ni muumini anaye question concepts za dini, jinsi watu wanavyo behave kwenye dini, tofauti za kitabaka zilizokuwepo kati ya viongozi wa dini na watu wa kawaida. Anajiuliza inawezekanaje kwamba watu tuna submit kwa dini moja lakini hatupeani haki sawa. Na hii baadaye, hii questioning ambayo mzee ameita intellectual arrogance, kumbe ilianza zamani, eh? Ilimfanya akaanza ku question hata mifumo ya utawala iliyokuwepo. Eh? Alianza question akiwa shuleni pale, alianza question alivyokuwa Makerere, alivyoanza kuandika barua kwenda kwenye newspapers kwa jina la uficho, eh? Aki question kwa nini sisi hatuko kuaminika kwamba tunaweza kujitawala, what is wrong with us, eh? Hiyo questioning imejengeka tangu ukiwa mdogo. Kwa hiyo baadaye unakuja kuona kwamba kumbe yeye mpaka kuja kufikia hapa alipofika haikuwa accident. There was a clear trajectory, eh? Ila huwezi kutabiri kitakachotokea kesho. Ila kwa sasa hivi, kwa sababu tuna rear view mirror tunaangalia, mimi sishangai kwamba aliishia hapa alipoishia. Na sishangai kwamba aliland somewhere kwenye meza ya mwalimu akamwona kwamba huyu ana potential, eh? Ya kutusaidia katika kuarticulate mambo, katika kuona mambo, katika kuargue mambo. Lakini pia alikuwa a reluctant leader. Huku anaweza, huku anaonekana kwamba anaweza kufanya, lakini alikuwa sio kiongozi mwenye kiherehere cha kutaka kuwa mbele, kwamba kila akitaka kiongozi anasema naomba nichaguliwe mimi. Most times unaona kwamba walikuwa wanamtafuta, eh? Wanamthrust katika majukumu. Ilikuwa kuna episode ile ambayo alikuwa nafikia alikuwa amezuiwa kuja kwenye launch ya CCM
Sasa. Ndio.
77, eh? Akawa amezuiwa kuja kwenye launch ya CCM akiwa wakati akiwa balozi Nigeria. Lakini kwa jinsi alivyokuwa invested kwenye chama ikabidi atengeneze uongo, eh? Wakuja hapa, eh? Akasema kama bana telegram iliyokuja kunizuia mimi nilikuta nishaondoka, eh?
Ishaondoka.
Kwa hiyo akaja hapa ili asikose hiyo event, na akaja kukumbana na waziri aliyekasirika kabisa kwa nini ameondoka kwenye station bila, na siku hiyo hiyo nafikiri akateuliwa kuwa rais, waziri yeye mwenyewe.
Kwa waziri yeye.
Unaona? No, sasa yani hiyo mimi nimekaa nikaifikiria, akasema how does this happen?
No, exactly.
Huyu ni mtu ambaye alikuwa apoteze kazi siku ile, na siku ile akapanda cheo.
Ndio.
Sasa hiyo combination ya hizo events ni kitu ambacho ya kwamba alijiundia mwenye destiny, lakini pia na Mungu alimuongoza, lakini na watu walimuona. Na hizo hiyo ina combine vitu vingi sana: imani, character yake, utamaduni wake, environment ambayo ilimlea.
Lakini na intelligence, obviously na intelligence alikuwa nayo ambayo ni hali ya juu.
Watu wengi walikuwa wanamuona Rais Mkapa kama mtu mbabe mbabe hivi, hata alikuwa akitoa zile speech zake watu walikuwa wanasema huyu ni mtu wa namna hiyo. Katika kitabu chake kuna sehemu ambayo ameielezea hiyo namna ambavyo anaguswa na hilo.
Yeah, nafikiri haogopi kusema kwamba ana ubabe fulani. Hata mwenyewe anasema hivyo. Na nafikiri unapokuwa mara nyingi unakumbuka kama ukiwa shuleni, if you are smart, watu wanatend kukuona una ubabe fulani. Walimu wanakupenda, wanafunzi wanakupenda, na saa zingine unaweza kwenda overboard. Lakini yeye alikuwa ana self confidence ambayo ilitokana na uwezo wake. Kwa hiyo mara nyingi mtu ukiwa na hizo tabia watu wanakuona mbabe. Lakini pia hata yeye msimsikia mara nyingi haogopi kusema kwamba yeye ni mbabe. Na alikuwa na kitu kingine pia ambacho amekizungumzia kwenye kitabu ambacho mimi nilikiobserve kwake mara nyingi, kwa sababu mimi ni mmoja pia watu ambao walikuwa wakimpa maombi mengi sana hasa kuhusu masuala ya private sector na kutoa madai na nini. Ana tabia ya kutojibu haraka hata unapomwambia kitu ambacho unafikiria ni very urgent. Harespond haraka. Eh? Na hiyo saa zingine watu wanaweza kainterpret kama ni arrogance fulani au dismissiveness fulani. Lakini unakuja kufurahi zaidi baada ya muda mrefu, saa zingine hata baada ya miaka, akafanya kile ambacho ulimwambia na akakumbuka kwamba ulimwambia. Hii inaonyesha kwamba anachukua muda kuprocess mambo, ana balance na priorities za wakati huo na mambo mengine, alafu anachukua maamuzi. Kama yatakuumiza yatakuumiza, atakwambia, lakini baadaye unakuja kujua. Kwa hiyo ile kutokukurupuka katika kudili na mambo, mimi nafikiri ni quality kubwa sana ya uongozi kwa wanaotaka kuwa viongozi. Kwa sababu ni rahisi kuwa emotional, ni rahisi kurespond, kuwafurahisha watu haraka haraka. Nafikiri watu wengi ambao wanataka kufurahishwa haraka walisikitishwa sana na Mkapa katika instances nyingi sana. Alikuwa hafurahishi haraka, labda amekuja kujitayarisha kufurahisha, lakini sio kwamba utamshtua tu umvamie hivi akufurahishe. It was very difficult. Tena hapo ndiye ana pull back. Yeah.
Balozi Sanga, kuna maeneo ambayo mwenyewe anasikitika. Vitu kadhaa vilitokea anasikitika, ikiwemo mauaji ya kule Pemba ambayo yalitokea. Anasema anasikitika sana, na hiyo ni moja ya doa katika uongozi wake wa miaka 10 kuiongoza Tanzania. Majuto kama haya yanaacha funzo la namna gani? Wewe uliishi pia na Mwalimu, na kuna baadhi ya vitu ambavyo Mwalimu alijutia hasa katika siku zake za mwisho, akisema kwamba kuna wakati alionekana kama amewaacha hivi Watanzania na yeye yupo busy na mambo ya kimataifa. Jutio hilo la Mkapa.
Kiongozi yeyote yule, jambo lolote likitokea katika hali ya kitaifa, lazima ulibebe. Ulibebe hata kama mwenyewe hukuhusika moja kwa moja. Na hiyo ndio naizungumzia ile aspect ya loyalty. Wale ambao unawaongoza wawe loyal kwako, lakini na wewe uwe loyal kwao. Amezungumza pia sana kuhusu swala hilo, na sio hilo tu, mambo mengi tu, lakini la msingi hapa ni misingi. Wewe ni rais, commander in chief, vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini yako. Kama litatokea, hata kama mwenyewe ukuwa na mkono, huwezi kusema kwamba mimi hilo halinihusu. Lazima uwe kiongozi ambaye unachukua jukumu au unachukua responsibility. Unakumbuka hata Mheshimiwa Mwinyi alifanya vile katika matatizo yaliyotokea kule Shinyanga. Sio kwamba yeye alihusika moja kwa moja, lakini alichukua responsibility na swala hilo. Sasa mimi nachosema kwamba pengine asingejuta, kujuta unless katika misingi ile ile kwamba yeye anatakiwa kuwa na macho mengi, yeye anatakiwa kuwa na masikio mengi. Sasa kama hakusikiliza hapa lazima ajute.
Kama kwa sababu ya kuwa na macho mengi hakuweza kuona, lazima ajute. Na ndio misingi pekee ambayo mimi naweza kuisema kwamba lazima ajute katika misingi hiyo. Katika maana kwamba wale ambao walitakiwa kumweleza au kumfahamisha au kumpa hata taarifa jinsi mambo yanavyokwenda hawakufanya vile. Sasa swali linalokuja, hawakufanya vile kwa woga, walimwogopa au ilikuwa vipi? Vyovyote inavyokuwa, nachosema ni kwamba yeye kama rais lazima achukue jukumu hilo. Na mambo mengi yamejitokea katika swala hilo. So mimi kwangu mimi juta lake, kujuta kwake kama ni kutafsiri ni kwamba wale ambao walitakiwa kumweleza ukweli au kumweleza hali halisi ilivyo pale hawakufanya hilo. Na yeye bahati mbaya, lazima unajua kitu hata kwenye kompyuta lazima na backup. Wewe ni mtaalamu wa IT.
Yeah.
Lazima kuwe na backup.
Naweza nikasaidia kidogo katika majuto, kwa sababu kuna moja ambayo mimi nalifahamu vizuri zaidi. Na Rais Mkapa amejilaumu kwa mambo, kuna hilo la mauaji ya Pemba ambayo ilitokana na mchakato mzima wa uchaguzi wa vyama vingi na chaos iliyotokea baada ya uchaguzi. Lakini pia alijutia wizi wa EPA, alijutia matatizo ya privatization ambazo alihusishwa nazo zote binafsi. Kwanza kwa ujumla, mimi nilifurahi sana kumsikia akiyazungumzia haya, akichanganya yale ya kisiasa, ya kikazi, lakini pia na haya ya kiuendeshaji na kibiashara na uchumi ambayo alihusishwa nayo directly na kulaumiwa. Na kusema kweli, asingeyazungumza angeacha pengo kubwa sana katika legacy yake, kwa sababu kwanza watu walishamhukumu kuhusu hili, ha? Watu walishamsema, unaona, na ilikuwa ni yeye pekee ndiye aliye sauti iliyobaki kumaliza hili gumzo, or at least kuliweka wazi kwa upande wake. Asingefanya hivyo angekuwa amefanya omission kubwa. Lakini pia ilihitaji courage, kwa sababu unapojitokeza kuzungumza, ina maana bado inaweza ikatoka another counter narrative. Inaweza katoka tena mtu mwingine akasema hapana, mimi sikumbuki hivyo au mimi napinga hivi. Kwa hiyo ilihitaji courage na nafikiri clarity ya conviction kwa upande wake kwamba anachokisema ndio ukweli kama anavyojua. Na amesema hivyo. Na mwishoni amesema na kuachieni nyie mniamulie mtakavyoona. Lakini huu ndio ukweli wangu. Sasa nizungumzie kwa mfano swala la EPA. Skando ya EPA ililipuka kwenye mwaka 2017. Mwanzoni mwa mwezi wa 2018 mimi nikateuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya BOT, na ikawa historia kidogo kwa sababu nilikuwa mjumbe wa kwanza kutoka sekta binafsi, sio tu kuteuliwa kwenye bodi ya BOT, lakini pia kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya ukaguzi, ambayo kihistoria mpaka hapo ilikuwa inakuwa mwenyekiti wake ni gavana wa bodi, gavana wa benki. Kwa hiyo alikuwa anajikagua mwenyewe. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza nikapewa hiyo kazi, na mimi sio mtu wa fedha, mimi ni mhandisi. Lakini nakumbuka nilipigiwa simu na aliyekuwa mheshimiwa waziri kwamba tumekuweka hapo makusudi utusaidie kuleta an independent perspective katika masuala ya mahesabu ya benki. Tuna matatizo haya. Wakati huo sasa ndio EPA inakuwa investigated na watu wanakamatwa na nini. Kwa hiyo katika nafasi hiyo ya kipekee niliona mambo mengi sana. Niliona documents nyingi sana, niliona information nyingi sana ambazo zilifanya nikaelewa mchakato mzima wa EPA ulivyokuwa na complexity yake. Na kusema kweli ilisikitisha kuona watu waliokuwa wamehusika na hiyo kitu kwa level zao za vyeo, kwa nafasi zao. Watu wengi sana wa serikalini, watu wa kwenye vyama vya siasa, watu wa wafanyi biashara walishiriki katika uchotaji wa pesa ambao ulikuwa umegubikwa na criminality fulani, kwamba haikuwa ununuzi wa madeni wa kawaida kama tunafanya siku zote, kama Nchi imeshindwa kulipa madeni, watu wananunua kwa bei rahisi, wanakuja wanauziana mtaani. Ila watu walichukua nafasi na kwa sababu ya uchaguzi na nini na heka heka zilizokuwepo pale, basi wakafanya hivyo. Na lakini pia katika kuangalia hiyo, na kwa sababu wakati huo kulikuwa kuna vyombo vya serikali kama TAKUKURU, polisi na wengine ambao walikuwa pia wanafanya kazi ya kujaribu kuzichunguza na kuwadhibiti na kuwashughulikia waliokuwa wanahusika, na walikuwepo kama unakumbuka, watu wa serikalini, watu wa raia wa kawaida na wafanyabiashara. Niliweza kuona complexities ambazo viongozi wa siasa wana face, viongozi wa taasisi kubwa kama Benki Kuu wana face, eh? Kwamba kuna wakati matatizo yanakuwa makubwa, eh? Kiasi kwamba wale wanaotakiwa kukusaidia wataalamu wakiamua kukuhujumu, hata ungekuwa ni rais makini namna gani, hata ungekuwa ni gavana makini namna gani, lazima watafanikiwa kuharibu, kwa sababu transactions zilikuwa complex, transactions zilikuwa nyingi, transactions zilikuwa kila mahali, wenye interest walikuwa ni wengi. Sasa wale ambao wanatakiwa kudhibiti, ma auditors, ma accountants, ma manager, mabenki, wasimamizi wanaoangalia mitandao ya fedha hizi, wakiamua nao kushiriki katika kuharibu, eh? Lazima utaharibikiwa. Na kulikuwa kuna weaknesses, mimi nafikiri wakati ule katika muundo mzima wa usimamizi wa flow ya pesa ambao sasa hivi nafikiri umedhibitiwa, eh? Ambao nafikiri sasa hivi umedhibitiwa kwa kiasi fulani. Ina hizo weaknesses zilikuwa aggravated na behaviors za watu wakati wa uchaguzi in particular, ambapo watu wanakuwa kidogo permissive katika mambo mengi na nafasi ikachukuliwa. Lakini mimi nilijua kabisa kwamba hii ni tatizo la muundo wa serikali ilivyokuwa.
Okay.
Ukiangalia kwamba Benki Kuu haikuwa equipped, Benki Kuu na Wizara ya Fedha na taasisi zake hazikuwa equipped ku deal na hicho kitu. Halafu baada ya kuwa kimetokea, mazingira ya kisiasa yakawa yamekuwa weakened na kwamba tulikuwa tunaingia kwenye uchaguzi.
Uchaguzi.
Eh? Tatu, wakawa katika wale ambao wanafanya wako katika uchaguzi wako ambao wana vested interest katika vurugu ilikuwa imetokea pale. Halafu huyu maskini muda wake unakwisha, eh? Maana kwa ndio miezi ya mwisho ya utawala wake, eh? Ana focus zaidi kwenye future na kuachia wenzake serikali. Kwa hiyo nafikiri it was a perfect storm ya mambo mengi mabaya. Lakini mimi nafikiri nimeshukuru sana kama amezungumzia hii. Kuhusu swala la privatization, nimeshalizungumzia kwamba asijilaumu sana. At least alijenga msingi wa sekta binafsi kuzungumza na sekta ya serikali ya kuaminiana, japokuwa bado tuna struggle kwa kujenga hiyo confidence, lakini ameweka historia kwa kuwa rais wa kwanza kutu recognize kwamba tuna exist na tuna mchango muhimu katika uchumi wa nchi.
Wa Tanzania.
Yeah.
Naam, nilikuwa nimemwacha Ally Mufuruki aweze kutupitisha katika yale ambayo Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa ameandika kama majuto yake. Jambo mojawapo lilikuwa ni mauaji ya kule Pemba, lakini kingine ilikuwa ni ile sakata la uchotaji wa mabilioni pale kwenye akaunti ya EPA ambalo lilileta kizaazaa kikubwa sana baada ya awamu yake kuisha, lakini mwenyewe alilielezea. Lakini pia Mufuruki ambaye yeye alipata bahati ya kuingia huko, naye pia ameweza kutuonyesha kwa namna ambavyo swala lenyewe lilikuwepo. Tumekuwa sote katika mizani ya wiki hii leo tukiwa tukikiangazia kitabu cha My Life My Purpose, maisha yangu kusudio yangu, kikiwa kimeandikwa na Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Tanzania. Nimekuwa naye Balozi Charles Sanga ambaye yeye amehudumu wakati wa serikali ya awamu ya tatu, lakini pia amekuwa ni msaidizi wa karibu wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia nimekuwa naye Ally Mufuruki, mwenyekiti mwanzilishi wa CEO Roundtable hapa nchini na mmoja wa watu ambaye amefanya makubwa sana katika sekta binafsi. Na nilikuonyesha mwanzoni namna ambavyo rais mstaafu mwenyewe wa awamu ya tatu amemtambua Katika hilo nishukuru sana.
Asante sana.
Naam.
Asante sana.
Naam, kwa niaba tu ya mwandaji wa kipindi hiki Jamal Hashim, mimi naitwa Nurdin Selemani. Tukutane tena juma lijalo kwa kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwaheri kwa leo.
Thank you.